Friends and all well-wishers in the country to extend their support towards raising funds to cater for their son who is ailing from a tumor on his leg. The parents' father explained that their son has to go for treatments after every 3 weeks, which costs more than 55,000 shillings, and that they cannot afford to raise the money as they are casual workers.
Hiyo gharama ya matibabu kama sisi familia, ukweli ni kwamba hatuwezi. Maana mimi kazi yangu mimi ni mwanajua kali hapa mjini Kitale, na mapato yangu pia ni kidogo. Kwa hivyo kuraise shilingi 55,000 baada ya wiki 3 ni changamoto kubwa sana kwangu.
Na tangu wakati huo tumekuwa tukifanya different test kutoka Disemba, tumefanya tests tofauti tofauti ambayo ni gharama. Tukiwapigia pia wana respond, wanatusaidia. But sasa wakati tulifika, daktari akatuambia sasa aanze chemotherapy kwa sababu hiyo kidonda tutaki tukimbilie surgery ili tu deform hiyo mguu, acha aanze chemo kwanza ipunguze huo uvimbe. Na wanasema it's a type of a sarcoma, a tumor that when you ask them nini ina cause, wanakuambia hata hawa bado hawajajua ni nini ina cause sarcomas kwa sababu ziko different classes.
Sofapaka wamekuwa wakishughulika kwa hizo test nimekuwa nikifanya fanya kama MRI, biopsy, wamekuwa wanashughulika, lakini sasa ni vile bili ilikuwa mob, ndio tukaamua kuseek well wishers pia kama wanaweza come through. Yeah.